Hii ni Wasafi News na mimi ni Rashid Ali na ripoti kutoka visiwani Zanzibar. Leo hii mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar ZURA ametembelea akiwa ameambatana na mkurugenzi wa mamlaka hiyo pamoja na watendaji wengine wa taasisi hiyo. Wametembelea eneo hili la hala la kuhifadhia mafuta katika eneo hili la Mtoni visiwani Zanzibar. Tusikilize sehemu ya mazungumzo yake baada ya kufanya ziara hiyo katika eneo hili.
Leo tuko hapa Mtoni kwenye depot ya mafuta. Nia ya ziara hii ni kujifunza mambo yanayoendelea katika udhibiti na usambazaji na utoaji wa mafuta. Tunavyoelewa kwamba mafuta ni nishati muhimu sana ambayo inamgusa kila mwananchi, toka wenye magari, toka wanaopanda ndege mpaka wanaopanda daladala, mpaka bodaboda tunahusika na mafuta. Kwa hiyo ni sekta muhimu sana na ni kitu muhimu sana ambacho kikikosekana kidogo tu basi maisha ya binadamu kwa kawaida yanakuwa hayaendi vizuri. Kwa hiyo ndichokiona hapa ni kwamba uwezo wa kusambaza, kuagiza na kudhibiti mafuta ya aina zote, iwe petroli, diesel, mafuta ya taa na vinginevyo, yanakwenda vizuri. Upatikanaji wake unaonekana uko vizuri, uagizaji wake uko vizuri, na kwamba hatutarajii sana nishati hii ipungue au iwe haipo. Lakini vile vile tumeona watendaji wake wanafanya kazi nzuri, wana mwelekeo mzuri na wametupa maelezo ya kutia tamaa na kutia moyo kwamba hali ya usafiri, hali ya maisha yote yanayohitaji nishati ya mafuta yatakwenda vizuri kwa muda wote, na wananchi wataridhika na wataendelea vizuri na shughuli zao.
Ni ziara iliongozwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa mamlaka ya udhibiti wa huduma za maji na nishati Zanzibar ZURA katika eneo hili la kuhifadhia mafuta hapa Mtoni visiwani Zanzibar. Nikiripoti kutoka katika eneo hili, mimi ni Rashid Ali Wasafi News.